Wengine walijaribu njia yote kumnyang'anya chama ile ya Ford Kenya, chama ya kijana Wamalwa, lakini akasimama imara, akasema yeye ni simba, hawezi tishwa na mtu yoyote. Ndio uliona ule walipoona wameshindwa, wakaenda kutafuta chama ingine, wakaona simba ni hatari, wakaenda wakafanya wakuwe ati ni chui. Sasa kuna chama ingine hapa inatembea hapa, lakini lengo yake kubwa ilikuwa ni kupika Papa wa Roma, lakini yeye amesimama imara. Mtasimama na yeye? Mtasimama na Kenya Kwanza? Ya pili, nataka niseme ya kwamba sisi watu wa Kenya tunataka kutoka sasa kwa siasa ya ukabila na kibinafsi. Tunataka kusema ya kwamba taifa letu inapitia shida nyingi. Mojawapo ni kuhakikisha vijana wetu wameandikwa kazi. Nyingine ni kuhakikisha wakulima wamepata mimea kwa bei, I mean mbolea kwa bei ya chini na mimea yao wauze kwa bei ya juu. Hiyo ndio mpango tunataka kupambana nayo. Nimeshangaa sana kuona jana Rais Uhuru Kenyatta. Si mnajua mimi nimekuwa majority leader ya Uhuru Kenyatta kwa Senate na nimefanya kazi na yeye, lakini nimeshangaa jana. Ya kwanza nimeona rais amekasirika kuliko ile project yake. Yeye anakaa kama yeye anaomba kura term ya tatu. Sisi mimi nataka kumwambia Rais Uhuru Kenyatta, tulia, tuliza boli mzee wetu, tuliza. Wewe unaenda nyumbani kwa miezi 5, hasira ni ya nini? Hasira ni ya nini baba? Na wewe uombi kura. Wachia sisi mtu ya kitendawili tutamnyorosha mbaya sana. Unajua yeye ana behave kama mtu analete ng'ombe yake kwa kupigana kwa uwanja. Ala watu wanapigana ng'ombe wawili kwa sababu hataki kuambia watu hii ni ng'ombe yake, anajifanya ati hiyo ng'ombe si yangu, acha tu wapigane. Lakini wakati ng'ombe anaona imesukumwa anaenda kuanguka, anaanza kulia zaidi. Sasa watu wanajua kumbe hii ng'ombe ni ya huyu jamaa. Tumesema ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta, relax, relax, hasira ya nini? Niliona rais anaongea jana, anapumua, anapumua kubwa kubwa. Wewe umeombewa kura na William Ruto, ukaombewa 2002, umeombewa 2013, akakufanya ukuwe rais 2017 mara mbili. Wakati siku ile Maraga, wacha niwaambie nyinyi, niwaambie siri kidogo. Siku ile Maraga alinullify elections, mimi nilikuwa pale mwenyewe na rais, alikuwa ametetemeka like this. Ni huyu jamaa ndiye alikuwa anamwambia relax, tutashinda mzee, relax tu, usijali. Sasa saa hii anajifanya yeye ati ule mtu wa kitendawili amemsumbua, ati ni mtu mzuri sana, anajua kazi kuliko huyu jamaa alimsaidia kupanga kazi. Hiyo ndio haki kweli? Hiyo ni haki kweli?